Love Code with Lisbeth Peter.
Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tena tupo kwenye kipindi chetu cha mahusiano. Leo hii katika chaneli zetu za Master TZ nipo na wageni wangu katika kipindi chetu. Tuna mada moja ambayo tutaenda kuidiskasi mimi pamoja na wageni wangu. Lakini kabla ya kuidiskasi hiyo mada, ningependa kuwakaribisha wageni wajitambulishe, afu baadaye tutaendelea na mada yetu. Wageni wangu karibuni. Karibu mgeni wangu ujitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Faraja Kipole.
Faraja Kipore, karibu sana katika studio zetu za Master TZ.
Kwa jina naitwa Evaristo John.
Katika kipindi hichi ningependa kuuliza swali, lakini nadhani sio swali sana, ila tungependa tu tulijadili tupate mwafaka wa hili kwamba inakuwaje. Hii sasa inakuja kwetu sisi wanawake. Faraja, ningependa kuuliza, kwetu sisi wanawake kuna ile hoja kwamba imezoeleka huko mtaani, sisi wanawake labda tunapokuwa tunatongozwa mara ya kwanza na wanaume, wanakuja wanatutongoza, mwanaume tutamzungusha, tutamzungusha, mwisho wa siku huyo mwanaume atakata tamaa, na anapokata tamaa anaondoka, ndio na sisi sasa tunaanza kujutia. Kwa nini hichi kitu kinakuwa kinatutesa sana na tusimpe tu mwanaume jibu kwa moja kwamba bana, mimi nakupenda au mimi sikupendi? Inakuwaje yani mpaka unaanza kumzungusha mkaka watu mpaka anachoka, alafu akishampata mtu ndo unaanza kusema ah, yule alikuwaga mtu wangu au sasa hivi angekuwa mtu wangu. Inakuwa kuwaje yani hichi kitu?
Aha, okay. Naomba kujibu hili swali kama ifuatavyo.
Karibu.
Mi ninavyoamini kwamba mwanaume anapokuja kunitongoza mimi, sio kwamba naweza nikamkubali hapo hapo moja kwa moja, yani nikafika tu kwamba Faraja nakupenda basi nikamwambia nakupenda pia, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo yeye ambacho nitataka kutoka kwake kwamba awe na uvumilivu, lakini pia awe yani uvumilivu pamoja na subira. Wakati akinipiga mimi, yani akanipa ile vocal kwamba nakupenda, lazima nikae nifikirie, kwa sababu upendo amenipenda yeye, lakini mimi bado sijampenda.
Haujampenda.
Kwa hiyo taratibu tutakapokuwa tunaendelea, nitaangalia, je, naendelea kumpenda ama ndio hivyo sijampenda? Na kama sijampenda, mwisho wa siku ataona tu kuna namna nitampotezea potezea. Saa zingine atatuma message tumjibu hivyo. Lakini nikimpenda, kwa mfano kanitongoza leo, labda wiki ijayo nikakubaliana na ombi lake.
Na ombi lake.
Kwa hiyo cha kufanya, kuna ile tunachokoza chokoza wanawake. Unaweza ukamtext mambo, sawa, akakujibu poa, vipi, fresh. Ah, wapi siku hizi?
Ukajua bado moyo upo.
Ehe, moyo wangu unakuja kuja. Wapi siku hizi? Akwambia sijui nini, naambia mbona sikuonioni na nini? Lakini nachojua mwanaume ambaye kweli anakupenda bado, atakachokisema pale atakwambia oh, vipi lakini lile ombi langu linakuwaje? Kwa sababu mara ya kwanza kabisa nachoamini wanawake tunasema ngoja nikafikirie.
Hiyo hoga inatokea kwetu wote.
Sawa. Ehe, ngoja nifanyaje? Nikafikirie. Kwa ninapoenda kufikiria ndo nitakapokuja kufanyaje kumjibu kwamba basi tunapokuwa tuna chat chat moja mbili tatu, baadaye najua tu atauliza vipi kuhusu kule kufikiria bado.
Sasa atakapouliza hapo, hiyo kama ni wiki ya pili kauliza vipi ombi langu, ndo utakuwa tayari kumjibu au bado tena utampushi kwenda mbele kwamba muda bado?
Siwezi kumpush kama endapo nitakuwa nishaanza kumpenda tena. Maana hapo sasa nikimpush ndo nafasi nyingine anachukua mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nikishajua kwamba sasa nishampenda na nimeingia kwenye 18 zangu, nitamwambia sawa. Kwa maana kwamba siwezi kumwambia kwamba nakupenda pia kwa haraka haraka. Ndio kama hivyo nilivyokuambia kwamba nitamtext, kuna vile message vya uchokozi uchokozi vile. Lakini kuna kile kihemuhemu cha mwanamke kwamba kwa nini?
Utamtumia na yeye anaanza kufeel.
Kwa nini asiniambie uko wapi? Yaani kuna ile mwanamke unafeel kwamba labda ataniambia uko wapi. Akiniambia tu uko wapi, nitamwambia niko nyumbani.
Lakini hebu ikawa imetokea labda yeye akawa amepoteza ile line ambayo wewe namba unayo, na ushagundua kwamba huyu mtu kweli alikuwa ananipenda, alikuwa na dhamira nzuri na mimi, lakini kapoteza mawasiliano na yeye ashaona kwamba umemkataa, lakini kapoteza mawasiliano.
Naomba tuonane.
Kila unapokutana naye, ila yeye anaonyesha kwamba bado ana uhitaji na wewe, lakini wewe ndio una mawasiliano, lakini mawasiliano yale hayawezi kumpata yeye. Utafanyeje ili uweze kumrudisha?
Kaka, kama nawasiliana naye, yani kama nakutana naye sawa, macho yanaongea. Katika mahusiano macho yanaongea. Kila kitu mwilini kwangu kinaongea.
Mahali pengine labda ulishamjibu kwa kauzu, sasa unajikuta sasa mwanaume mahali pengine anaweza akawa hawezi kukurudia tena, labda kuanza nakuta labda ulimtimua hiyo siku ukamtumia maneno kauzu, mimi bwana sikupendi, mbona unifuatilia?
Kwa hiyo nina uwezo. Haijalishi babu.
Maana kuna wakati mwingine wanawake unajikuta amekutupia maneno makali. Ah, bwana usinifuatilie, mimi nimesema sikupendi. Jamaa akaamua kutulia.
Haijalishi. Haijalishi. Yaani kitakachotokea pale, si tumekutana? Si tumekutana? Kuna namna. Naweza hata nikalegeza jicho tu kanielewa. Lakini pia kauli.
La kukonyeza, yani ule mwemko.
Ehe, kuna kauli, yani kuna namna tu ukikutana na mtu wako unajua sasa ulishakuwa na hisia. Labda wewe hisia zako ziko.
Lakini kama mimi na hisia, lazima tazionyesha hisia zangu kwako na utanielewa. Kuna namna tu.
Sasa dada Faraja, katika hicho kipindi sasa labda ndo unamtafuta pale, ndo umeanza hizo hisia nini na nini hivyo.
Ndio. Mm.
Katika maongezi yenu yanakuwaje? Unajua sisi wanawake tushazoeleka kwamba ni wanawake tunapenda hela.
Mm.
Unajua ile mwingine anaona, ah, hebu ngoja nimtafute leo sina kitu fulani.
Mm.
Nitamwambia, nikishamwambia hichi bana, naomba basi unitumie hapo shilingi ngapi shilingi ngapi. We hiyo kwako inakuwa kuwaje? Kwamba unamvuta karibu au kabla ya kujibu lile ombi lake ushaanza kumpa yani hesabu kibao zile, yani matumizi yako yote ushamkabidhi. Mwisho wa siku akishaanza sasa pale inafika stage unasema acha tu nimkubalie kwa sababu kashanihudumia. We kwako inakuwa kuwaje?
Mi nadhani hapo nikishaanza kumuomba hela kwanza, nikishaanza kumuomba zile hela kabla, yani hapo inakuwa sijampenda, kwa sababu sidhani kama tunaomba hela kabla ya jibu kamili.
Mm. Mm. Mm, mm.
Sawa, hauwezi ukaomba hela nishamtukana, yani nikishamwambia mimi sikutaki na nini, siwezi kumwomba hela tena. Lakini kama nimeshakubali nitaanza kumwomba hela, na sio kwamba sio kumwomba hela kwamba umkomeshe, kwa sababu ukiomba hela, naomba 10,000 sio nikasuke, ameshakutumia basi, naomba sijui nini nini, hiyo sasa mimi sijakupenda bado nakukomesha.
Eh.
Nadhani upendo wa kweli sitoomba hela.
Kwa hiyo tujifunze kwamba unajua kuna ile wanaume wengi wanapenda, wanasema oh, wanawake wanapenda hela sijui nini nini. Hiyo kwamba ni kweli kwamba sisi wanawake tunapenda hela au kuna ile desturi sisi wanawake tumejijengea kwamba mwanamke hawezi kuomba hela kwa mwanaume anayempenda, bali yule ambaye hampendi ndo atamtumia kama kigezo cha kufanyaje kama mtaji kwake. Je, hii ni kweli kwetu sisi ili wanaume sasa waamini kwamba jamani, kumbe wadada mkikutana na mdada anakuomba omba hela sana, jamani huyu dada hajakupenda, ila ana mtu wake special ambaye amempenda na amemweka tu, hataki amtumie, yani kumfilisi. We kwako imekaaje? Kwa mwanaume ambaye unampenda sana unaweza ukamwapply kwamba bana, mimi na shida na shilingi ngapi na shilingi ngapi na shilingi ngapi.
Haiko poa.
Kwako inawezekana, Faraja?
Hapana, hapana.
Mm.
Kwa mwanaume nayempenda, kikubwa naangalia kwanza uchumi wake upoje, lakini pia siendekezi tamaa ya hela.
Mm.
Nachojua ni mipango mikakati ambayo nitakuwa nayo na upendo naye, lakini nisiyekupenda bro, yaani namaanisha nisiyekupenda, utanipa hela wewe, nitamlisha.
Kwa sababu una upendo. Mm. Na utao mtoto na familia, umeelewa?
Yaani wewe utanipa hela wewe, lakini nitapika samaki ya kula jamaa.
Kwa nikiona mtu saizi hivi mimi pesa zipo mbele, jua huyu kwamba napigwa huyu.
Hajakupenda anakuchuna huyo bro, yaani anakuchuna.
Kwa sababu wewe hawezi, yani kwanza wewe si ndio umeenda
Okay. Oya ndugu yangu, ukiona mwanamke anakuomba pesa ujue anakupiga. Kwa hiyo
Lakini
hiyo,
jitahidi kuwa makini.
sio kwamba anakupiga.
sio
Tusizungumzie kwamba ukiomba hela unampiga. Yaani inategemea na uombaji wake wa hela.
Aha.
Yaani kuna namna saa zingine wewe kaka kipato chako ni 20,000.
Nikajua hadi hamna mwanamke ukikuta tu yani umemtongoza ameshakubaliana. Bwana naomba nitumie vocha au naomba nitumie shilingi 10,000 hapa nina shida hii. Anapigwa yani.
Yaani iko hivi, sisi wanawake tuko hivi.
Ah.
Saa zingine ndio hivyo, nitumie vocha utatuma. Na birthday, yani mambo yanakuwa yanabebana. Sijala baby. Kwa namna hiyo wewe umeenda kwa mwanamke umemtongoza leo. Kesho yeye ana birthday party ya mdogo wake. Kesho kutwa anataka kusuka, sawa?
anakupiga mizinga. Mm.
Kesho nyingine sio anataka kufanyaje. Kuna jikuta sasa hela imekuwa too much. Sawa? Huyo hajakupenda bro. Lakini kuna yule mtu ambaye unajua kabisa umemtongoza, hana muda wa vocha. Sijui naomba vocha, kwani siku zote alikuwa anatumia nini? Si alikuwa na vocha na alikuwa anasuka, eh?
Na ulikuwa umweki mjini eh.
Nani alikuwa anamweka mjini? Kwa hiyo naomba vocha, naomba hiki, naomba hiki, naomba.
Mm.
Kuna namna wanawake tumejijengea kukufukuza. Sisi tunakufukuza kwa hela bro. Najua kipato chako ni 20,000, naomba 100,000. Sawa? Nikiomba 100,000 wewe utoboi. Kama kipato chako utoboi.
Kwa sababu huna, kwa sababu huna eh?
Kwa sababu utaangalia ujamaa vipi huyu? Ukiangalia tu 100,000, lakini kuna huyu amenipenda kwa 100,000, utoboi. Kwa mwisho wa siku ndo tunaishia ishia hivyo. Eh?
Kwa hiyo sisi ambacho tunatakiwa sasa tujifunze, au wanaume wanaotuangalia kwamba sisi wanawake jamani hatupendi hela, ila kwa wanaume ambao ile wamekuja sasa wanajidai ni vichwa sana, ndo na sisi tunatumia hiyo nafasi kwa ajili ya kuwakomesha.
Mm.
Siku zote mwanamke aombi hela kwa mwanaume anayempenda jamani. Hebu tujengeni kauli nyingine tofauti ya kusema oh, wadada wanapenda hela, wanapenda hela.
Mm.
Hiyo muitoe katika fikra zenu. Mwanamke anapompenda mwanaume yupo tayari kwa chochote.
Ni kweli kabisa.
Nirudi kwako dada Faraja.
Yes.
Kuna ile kwamba unapokuwa unampenda sana mwanaume, sio lazima ueleze kwamba oh, na shida nini na nini na nini.
Mm.
Mwanaume naye anapokupenda si lazima ataumia, atajua na wewe ni mwanamke unahitaji kuhudumiwa, kuna mahitaji yako madogo madogo, kuna kaila kake atakutumia, kama ni mwisho wa mwezi atakwambia nako haka kadogo jaribu kutumia.
Mm. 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 Mm.
Unaiongeleaje hiyo mada?
Aya, ni kweli kwamba yani sio kwamba sasa na wewe mwanaume nakuja kwenu wanaume. Sio kwamba usipoombwa sasa ndio ukaushe, yani kimya kweli.
Usipoombwa sasa na wewe ndo ukae.
Yani unakaa kimya.
Upo?
Yani mwisho, yani mwezi unapita kimya. Mwezi
Sinajua ndio upendo hapo na maana sasa.
Hata wapinki.
yani kuna namna, kwa sababu unajua nini?
Sasa yeye anatumia nini?
Kuna matumizi ya kwangu mimi binafsi. Sawa. Sawa, hauna. Jikune unapoweza. Unapofikia kujikuna, jikune. Najua kipato cha mume wangu ni 10,000. Sawa.
Sisi tunalizikaga hadi na kidogo.
Lakini nalizika sana kupenda. Najua kipato chako ni 10,000, nitalizika na 10,000 yako. Najua ni 5,000, nitalizika na 5,000 yako. Sasa sio kwamba kwa sababu haombi hela basi umekausha kimya. Sasa mwisho wa siku sasa bro, nini kitatokea sasa?
Kajifanya ndo msamaria mwema.
Ndio nimekaa ndani ya nyumba na chalala ise. Na chalala kweli. Nywele unaona mimi nasuka. Sijamba wewe jiongeze tu. Kwa nini anasuka? Kwa nini anavaa vizuri? Lazima ujiongeze. Sasa ndio unakuta kuna kamsela. Bro, kakimuonyesha hela yako kamsela.
Kananyemelea.
Mwisho wa siku sasa unajikuta upendo unapoteana.
Umepungua.
Na sisi wanawake hatuna upendo ambao unaweza ukapenda ukaugawa kwa sehemu hizo Hakuna.
Mbili.
Kwa kadri ambavyo nitakuwa nakuvumilia zile shida zako, lakini zinafika hapa. Yaani sio kwamba sasa shida uziendekeze. Ndio maana tunakwambia mwanaume tafuta. Mwanaume tafuta, mwanamke atafute. Lakini siku zote hela ya mwanaume ina utamu wake, hela ya mwanamke ina utamu wake.
Ina utamu wake.
Kwa hiyo sio kwamba sasa kwa sababu aniombi basi umebweteka.
Kwa hata kama umeridhika na mwanaume lakini ukajikuta hana pesa, ukampata mwenye pesa unakula kona.
Sio hana pesa. Hapana, sijamaanisha hivyo. Na hakuna mwanaume ambaye hana pesa. Kikubwa zaidi ni ndio maana nimesema jikune unapofikia. So sasa kama huna pesa na maana unalala ndani, na hakuna sheria mwanaume alale ndani. Unalala mwanaume ndani ili wewe. Maana unalala ndani, kesho una shilingi 10, kesho kuta huna hela. Kesho haya nitaishije sasa? Kwa mwisho wa siku kuna, kwa nikwambie tu kwamba mwisho wa siku wanaume pia mnasababisha watu kufanyaje?
Na sheria ya mwanaume kwanza ni kupambana.
Kutoka. Kwa sababu nitakuvumilia sasa imefika mwisho. Sasa nitakuvumilia, itatokea labda umenioa saa zingine, si ndivyo? Ukishanioa niko ndani pale na watoto. Sawa? Mimi mwenyewe sio sana kupendeza, lakini kuna namna ambavyo mwanamke wake kwa muonekano wake, yani natakiwa aonekane. Sio kwa sababu mwanaume wangu hana hela basi nichakae, hapana.
Ndo uchakae hadi matangazo mji mzima.
Maana nikishachakaa tena watu watacheka kule kwamba yeye ndio hicho alichokuwa anafuata kwa mwanaume. Sasa kuna namna ambapo unaweza ukampata 1000 mke wako, kasuke nywele za mkono mke wangu. Kasuke nywele ya 500, leo ndo nipo ishia hapa. Hasuki kanyoe basi vizuri. Si ndivyo?
Lakini unajikuta labda nimekuta kwamba wewe nakuta unasuka vizuri, najua kwa kuwa sasa nimeshampata mke, mimi niendelee kujikusanya kwa ajili ya kunapofika pale nyumbani basi, maana huko najua upo na wazazi mahali pengine, labda wazazi wanaweza kukarabati mpaka hapo ulipofikia. Mwanaume akafikiria katika namna hiyo kwamba pale yupo kwa wazazi, akija huku kwangu basi ili nisije nikaelemewa, lazima nijikusanye. Kwa hiyo sio shida sana mimi saizi hivi nikaanza kumtumia labda matumizi, labda hebu suka, wakati mzazi anasuka anampatia hela ya mtoto kwa ajili ya kujikarabati.
Sasa nataka nikukanushe hiyo. Kuna umri fulani ukifika hakuna mzazi yoyote anayekuhudumia kuhusu sijui nywele, sijui nini, labda maisha ya kishua huko. Lakini maisha yetu haya ya kawaida, eti unamwambia baba nikasuke. Baba nataka nikale leo kitimoto, leo najisikia kula kitimoto. Hakuna kitu kama hicho. Utakula kilichopikwa ndani na kusuka utaambiwa kanyoe kwa sababu wewe hukuzaliwa na nywele. Sasa wewe sio kwamba sasa hapo sijaelewa swali lako kwamba labda je, wakati wa mahusiano hiyo hela itumike au wakati wa ndoa?
Wakati wa mahusiano ule mwanaume akafikiria sasa kwamba anaweza kujikuta wewe ukaona kama vile labda mwanaume amekuwa baili, kumbe sio baili. Yeye anavyokuta upo nyumbani, fikra zake ni kwamba mwanamke yupo nyumbani pale, amekukuta upo fiti kila sehemu, unasuka vizuri, anajua huyu basi hayo mambo anajikizi. Basi akija kufika hapa nyumbani, basi labda kuna kazi ambazo atakuwa hazifanyi, kwa kuwa nyumbani pale labda kazi alikuwa anasaidiana na wazazi, lakini akishafika hapa basi yeye anakuwa mzazi yeye, muda wa kupika, sijui ni kufagia uwanja, basi huo muda unapunguza kazi zake ambazo alizokuwa anazifanya, basi inakuwa wewe ni zamu yako kumkarabati. Ndicho anachokuwa amekifikiria mwanaume kwamba hicho inabidi basi nijiandae kwa ajili ya hilo.
Kwa hiyo uje nitongoze mimi alafu anze maandalizi wakati nikifika ndani. Sio shida.
Kingine
Ukishafika ndani nianze kuendelea
Lakini
labda mimi nichangie hoja aliyoelezea hapa Bwana Veno.
na
Yaani wewe unapomkuta mwanamke yupo kwao ukamtongoza, tayari yule mwanamke majukumu atakupa wewe. Kwa sababu kama ungekuwa hauna nia kumtongoza ungemwacha wazazi wake endelee kumhudumia. Lakini tayari wewe ulishamu approach, ukaeleza shida zako. Anapokutwa na tatizo atakufuata wewe. Wewe si ndo mtu wake wa karibu. Maswali ya baba na mama yameshawekwa pembeni. Ndio maana inapofikia stage huyu mtu mwanamke sasa akashakuwa akajitambua. Amepata mtu wake pembeni, wamekubaliana, yuko tayari hata kwenda kumwambia babake, baba, mimi sasa hivi nahitaji kuwa na mtu wangu. Sasa wewe kama unaona babake anaendelea kumhudumia na kumpa hela, basi muache.
Haina haja. Si bado yupo kwao, usimtongoze, usimfanyie kitu chochote, mwache aendelee kupendeza, yupo kwao.
Kumtongoza sio kwamba ninavyomleta kwangu mimi nahitaji labda nimpendezeshe.
Kwa nini usimhudumie?
Au ndo ile kaombe kwa baba.
Kumhudumia ni pale ambapo
Kuna wana kauli zao hao. Sijui ni naomba hela kusuka, muombe baba. Sasa kuna maana gani?
Sasa kama kuna maana gani sasa ya wewe kuja kunitongoza sasa umeshasema unataka
Maana wewe ukija huku umeshakuwa partner. Kwa kuna vitu ambavyo nataka lakini sasa yani
Mwanamke akimpenda mwanaume, na maana nikishakupenda inatakiwa nikuhudumie, yani kabla hata
tunahudumiana. Toa neno nikuhudumie. Sawa, tunahudumiana.
hudumiana.
Kuna hela ambazo unakuwa unazitafuta, sawa? Lakini wakati wa kuzitafuta lazima mimi nizijue mipango mikakati. Kwamba mke wangu sasa hivi nina mipango ya kutafuta hizi hela kwa sababu ya kitu fulani.
fulani.
Lakini pale najua kabisa mume wangu amefanyaje? Ametingwa. Kwa kama nakupenda pia siwezi kukukasha kasha na hela hela kwamba naomba hela naomba hela, wakati najua kabisa una mipango mikakati ambayo sisi kama familia tumefanyaje, tumeshaijadili. Lakini sasa kuna ile kwamba mimi mwenyewe, maana sasa tunachosema kuhudumiana kwamba mimi na hela zangu pia saa zingine. Kwa sio kwamba kama nakupenda sio kwamba nategemea hela zako wewe. Kwamba kila kitu basi mwanaume, kuna hela zangu mimi pia tutazitumia. Nina kitu fulani nitakwambia mume wangu twende tukale, tutakula kwa hela yangu nitalipa.
Na kuna kitu unaweza,
Kuna shati kuna shati nimeliona zuri, mume wangu nimekuletea zawadi yako hii hapa.
kuna kitu kimepelea ndani unachangia.
Hiyo inakuwa hela na nisia kwangu. Kwa hiyo tunahudumiana.
Kwa na wewe kuna wakati mwingine ambapo huko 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 nyumbani bado unaweza kumwambia bwana, hebu chukua hiki kichache labda utakitumia, au mpaka umnunulie kitu mpaka bwana hiki kitu, au kamwambia bwana nakutumia shilingi 10,000 hii, labda unaweza ukawa unatumia na wewe kwa ajili.
Tunatuma sana tu.
Na unatuma.
Yaani wewe nikishajua maisha yako yako vipi, mimi nakupa hela.
Kawaida. Yaani kwetu sisi ni ile upendo.
Mimi chongo yangu inaenda. Sasa nyingine mimi nafanya kazi, sawa? Najua mwisho wa mwezi napokea mshahara. Lakini ndugu yangu labda hufanyi kazi yoyote na nakupenda. Basi mwisho wa mwezi ule najua kwamba mwisho wa mwezi ukiingia nitamtoa out mume wangu, labda tunaenda sehemu tutakula, lakini pia nitaangalia maisha yake kwa ujumla. Kuna mchele huko ndani, kuna mchele hamna, nitanunua. Kuna nini, kuna hiki. Yaani kuna vitu vile ambavyo unaona kabisa hapa pamepelea. Mume wangu atafanya, atapata shida, nanunua mimi. So sio lazima mwanaume ndo akuhudumie, tunasaidiana katika maisha.
Okay. Basi sawa.
Yeah.
Ndio maana ya kusaidiana, Bwana Veno, umeelewa? Kwa hiyo muondoe ile kauli ya kusema kwamba wanawake wanapenda hela, sijui wanafanyaje.
Hapo nimepata.
Wenda mwanamke amekuomba nauli unamtumia, amepiga hela yako, jifikirie mara mbili mbili, weka swali pale, huyu mwanamke hakupendi, yupo kwa ajili ya kukulia hela. Lakini mwanamke anayekupenda siku zote lazima cha kwako atakiheshimu na atakithamini, hata kiwe kidogo cha aje, na hawezi kwa sababu tayari anakupenda.
Yeah.
Anavyoumia yeye moyoni ni ile kwamba yani mume wangu anafanya kazi sehemu fulani, ni leo nimwambie kwamba nina shida na 50,000. Mwanamke huyu atakuwa tayari kumuomba rafiki yake hela, lakini asikuombe wewe mpenzi wake. Unaelewa hicho? Eti dada Faraja, naongopa.
Kabisa kabisa kabisa.
Sisi wanawake waga tunaficha, unajua hivyo vitu. Sema sasa wanaume wametujengea ile fikra kwamba wanawake wengi wanapenda hela, sijui nini hilo. Lakini mimi ambacho ningependa muelewe wapenzi watazamaji, jamani, wanawake hatupendi hela. Mwanamke yoyote anayependa hela, basi huyo ni mwanamke ambaye yupo kwako kwa ajili ya kitu fulani. Huenda umemtongoza na hataki, anashindwa kusema kwamba bana mimi sikutaki.
Na
Lengo la kukufukuza ni nini? Ni kuanza sasa kuweka visababu. Mara utasikia nimeishiwa kodi ya nyumba, naomba unitumie, sina bili ya maji, sina nini. Utachoka, utaondoka mwenyewe. Anashindwa tu kukwambia bana mimi ombi lako silitaji. Dada Faraja, unacho kingine cha kuongezea?
Yeah, nataka niongeze hapo kwa sababu kuna namna pia nisipokupenda mimi, kuna namna saa zingine nitakwambia nitumie nauli, sijui uko mbali labda na mimi au upo tu karibu hapa, nitakwambia nitumie hela pikipiki, pikipiki je nichukue. Sawa. Ha, pikipiki mbona 1000 tu, nitumie 5000 bwana, matumizi mengi sio wanawake. Kuna namna atapaka poda na nini. Unaelewa? Alafu kishatuma hiyo hela, niko period, siwezi kufika. Umeelewa? Yaani kuna namna tuna visingizio, baba akafika siwezi kutoka. Mama yangu kasema nipike.
Visingizio vinakuwa vingi
Sawa. Hiyo tumeshatoa sababu hizo. Umeshatuma hela mara tatu. Sawa. Mara ya kwanza nimesema labda niko period. Mara ya pili nimesema baba amefika ndani ya nyumba siwezi kutoka. Mara ya tatu nimesema mama amesema nipike. Sawa. Mara ya nne nitaendelea sababu kwa hapo my friend. Unajua tu kabisa hapa napigwa. Lakini kama nakupenda haina haja kwamba nitumie nauli, mimi nitarekebisha tu.
na kitu kizito.
Kuna namna, yani mimi nikikupenda nitakopa tu hata hiyo hela ya nauli, nitafika kwako. Nikishafika kwako basi hivyo. Usiponipa hela sinunguniki, lakini kuna ile tena hivyo, yani iko hivyo.
Tunarudi sasa kwenye mada yetu dada Faraja ambayo tulikuwa tunaendelea nayo kwamba Wanaume wana ile kwamba wanatutongoza kwa muda mrefu, ndo hivyo tunawayumbisha mara huku mara huku. Sisi wanawake tunashindwa kuja direct. Cha kwanza tumejifunza kwamba sisi wanawake tumejijengea, huwezi kumwambia mwanaume kwamba ile mara ya kwanza nimekubali ombi lako. Sasa tuje, mwanaume huyo amekuhangaikia ndani ya mwaka mmoja, unamzungusha, umeenda, mwisho wa siku labda unakuja unamwambia nimekubali, akihitaji, si unajua wanaume wa sasa hivi, mara mwingine atakwambia njoo basi geto, unamwambia nini na nini hivyo, unaanza kumpiga mizinga mizinga, mwanaume huyo anachoka, unarudi tena kwa yule mtu. Inakuwa kwaje sasa wewe kwako hichi kitu? Yaani kwenda labda kumwambia kwamba mimi bana, naomba tu nilikuwa yani sielewi chochote, ila sasa hivi nimekubali ombi lako, na tayari wewe umeshajua huyu mtu ana mtu wake Na sasa ndo labda wako wapenzi au ndo ana mtu wake anaelekea na kumuoa tayari.
Na ameoa. Ana mtoto.
Sasa wewe unaanza kuona ile nafasi, mbona nafasi kama inanipita, kwa nini mimi nisirudi? Inakuwaje hiyo? Yaani sasa unaanza kujutia ule muda ambao nimeupoteza hapa, kwa nini nisingesema moja kwa moja? Yaani hiyo inakakaaje kwetu sisi?
Yaani hapo mimi sidhani kama inakuwa hivyo, lakini kikubwa nahisi nitakuwa naumiza sana hisia zangu. Yaani akishakuwa na mahusiano na mtu mwingine na naelewa kama hajamuoa huyo mtu, lakini pia nitahisi kama nitamtesa yule mdada.
Na ukaelewa.
Kwa yani mimi ningeona kama hajamuoa,
Kama hajamuoa sasa utatumia njia gani? Yaani kumteka tu yule mwanaume arudi kwako tayari, kwa sababu wewe si ndio umeshaumia fume moyo wako sasa ndio umeshaanza kuzama pale, na jamaa hajaoa, ila umehisi tu ana mtu, umeshasikia ni kweli ana mtu, utafanya fanyaje?
mimi naona haikuwa riski kwa kweli.
Utamwacha.
Nitamwacha.
Moyo tayari sasa ndo umeshaanza ile kupenda penda kidogo, si unajua moyo nao
Kumpenda. Nitamwacha kwa sababu yes. Nitamwacha kwa sababu sasa hapo nitakuwa naenda kuingilia mahusiano ya watu wawili.
wawili.
Na wanaume saa zingine ndio hivyo, anakuwa hana msimamo. Sawa? Unaweza ukaenda pale, kuna muda ile roho ya huruma inamjia. Sawa? Kwa unajikuta anatoka na mimi tena. Lakini sasa mwanaume siku zote anamjua mtu wa kumuoa.
Wa kumuoa.
Kwa hiyo kikubwa nitawaza kwanza kwamba je, nikienda pale kwamba na uwezo kupiga ile mpaka mimi akanikubali kunioa ama naenda kupoteza muda. Kwa kuna namna ambavyo wasichana tujifunze kwamba unaweza ukaenda kwamba unarudisha mapenzi, utapigwa na ukishatumika mwisho wa siku yule anafanyaje?
Kumbe ndo unatumika.
Atamuoa yule. Ila inategemea na akili ya mwanaume.
Yeah.
Kwa sababu kuna mwanaume mwingine ndo akili hana, lakini inatakiwa hapa sasa nguvu ya Mungu ipite kwa wanaume. Kwamba ukishakuwa mimi nilikuvuruga sawa, nikishakuvuruga afu nakurudia na wakati una mtu mwingine, basi muheshimu yule ambaye alikupokea.
Wasali sana.
Lakini ikifika hatua kwamba sasa mimi niko huku, mimi niko huku, mwisho wa siku sasa ndio hivyo, lazima chague mtu mmoja.
Mmoja
Na kama mwanaume ana akili atamchagua yule wa pili. Na mimi nitaishia kufanyaje?
ndo kuchezewa na kuachwa.
Kutumika. Ehe. Kwa nadhani mimi kama mimi naweza nikafikiria kwamba haikuwa riski. Lakini kama ilikuwa riski, kwamba sasa sisi pia wanawake tujifunze jamani, wapendwa watazamaji, kwamba tujifunze, usimpe mtu muda mrefu sana, yani unampa mwaka mzima eti mahusiano, hakuna kitu kama, yani sio tu mahusiano, yani kumpa lile jibu ni mwaka mzima.
Jibu unalitoa baada ya miaka miwili.
Tujifunze. Yani wewe ukishamuona mwanaume ushaanza kumpenda, mwambie tu. Kama nilivyosema wapenzi watazamaji, kuna namna ambavyo unaweza kuongea watu wakakuelewa. Hata yeye mwenyewe mhusika anaweza akakuelewa. Unafika hivyo, unaweza ukamwambia ndio kama hivyo nilivyosema
Hisia hazifichiki.
Au ukamwambia bwana, akafika pale anakwambia mimi bwana nakupenda, anambia na mimi nakupenda pia, ile ngoja
mwanzo.
Nikusikie, nikuvumilie kidogo.
tuchukue muda kidogo, nivumilie kidogo kwa muda fulani hivi, ninakupenda pia ila nipe muda kidogo.
Hapana, yani huwezi kumwambia mtu nakupenda pia.
Wanawake hatusemagi
Iko hivi.
Ili asije akaondoka moja kwa moja, akamwambia bwana mimi
nakupenda pia kwa mara ya kwanza.
Inawezekana ukaja, umesikia nani kaka?
ninakupenda.
Yaani si umekuja kwangu, sawa. Wewe ndio umenipenda mimi. Unatakiwa uziruhusu hisia zangu mimi, uzipandishe. Sawa? Zije zikupende wewe. For first time sidhani kama unakuja tu kunitongoza nakupenda, nakupenda pia. Yani wewe ni kitu umenisurprise. Ni kitu ambacho sikukifikiria. Tumekutana njiani ukaniambia dada nakupenda. Sawa. Sasa tuna ile kawaida sasa hivi, zamani tulikuwa tunatumia sana ngoja nikafikirie zamani. Lakini sasa hivi namba ya simu tukishachenjiana tu namba ya simu tutaanza kutextiana sijui mambo sijui nini, mrembo sijui na nini, sijui hivyo.
Na hapa sasa nguvu ya mwanaume itumike sana kukukeep we busy.
Lakini
Ndo usahau vile vitu vingine.
lakini wakati huo ukiona mwaka mzima kwa kweli sijawahi kuona mimi. Yaani mwaka mzima namfikiria, hapo ujue umepigwa. Lakini kama nimekupa wiki ya kwanza, wiki ya pili, kuna muda sio kwamba saa zingine hatupendi. Kuna muda unaweza kuona unamuona kijana unaona hapa si anitupie jiwe tu hapa.
Handsome.
Akikutupia jiwe unakuta moyo wako umesisimuka. Sasa ukishasisimuka pale ile wiki ya kwanza, wiki ya pili akisema ah, napita naye.
Hivi ni kitu
Unapita naye.
Sawa.
Hutaki hata kumwacha.
gani labda ambacho ili labda vijana na sisi tuweze kujifunza, ni kitu gani labda unaweza ukakipenda kwa mwanaume wewe mwanamke?
Hisia baba. Hisia zinaga kitu. Yaani hisia zinapanda tu automatically. Yaani umekutana na mtu hapa fresh, ukajikuta tunampenda. Sio kwamba sisi hatupendi, sema tu tunavunga. Kuna ile tunavunga. Sasa yule anayekupenda, yani wewe kabla hujamtupia jiwe, alikuwa ameshakupenda mwenyewe. Ni rahisi sana kukubalia. Faster tu. Yaani wiki ya kwanza ikipita, wiki ya pili utaambia na yeye bwana, sijui nini nini. Acha bwana hizo bwana, sijui nini. Ndio ile tena anakuja ghetto, lazima aje.
Eti na wewe geto.
Eh?
Anakufuata mwenyewe. Kwanza ndo anauliza hivi unaishi wapi?
Nakuja. Kwa sababu mimi nafika, ehe, unaishi wapi? Kuna kuta tu ule mtu alikuwa anakupenda. Kuna ule upendo ambao yani unasubiria urushiwe jiwe. Eh? Lakini kuna ule upendo lazima wewe univute. Kuna utofauti hapo.
Na maana hisia unakuwa umempenda jinsi alivyo, mfupi, mrefu, mweupe, au kuna kitu ambacho kinakufanya wewe hisia zako ziweze kumpenda yule mtu.
Tuachane na mambo ya six pack sasa, hapo ndo tunakoelekea kwamba eti ni mwanaume awe na hivi. Yaani ndio maana nimekuambia hivi, kuna ile ka vibe fulani hivi unajikuta katika moyo wako kwa mwanaume.
Upendo unakuja automatically.
Yaani anakuja tu mtu hujui ana nini. Mama six pack tutakuja kuyaona baadaye huko ishavua shati. Sasa mimi najuaje ma six pack?
Hujui hata anafanya kazi wapi.
Ah, hujui. Yaani kuna kale ka vibe ambako nakaona tu kwamba yaani unamwangalia tu kuna muda yani sio tu smart.
Ukuta huyu yupo smart huyu.
Saa zingine sio smart ya nguo. Yaani inategemea tu mimi nimekupendaje.
Yani
Lakini pia ndio maana nimekuambia kuna aina hizi za upendo. Kuna ule upendo wa haraka, kwa sababu kama upendo wa haraka mimi nilikuwa nishakupenda mwenyewe. Kwa hiyo mimi ukinirushia jiwe wewe ni rahisi sana kukubalia kwa muda mfupi. Lakini kuna ule upendo ambao wewe sasa unatakiwa uniconvince mimi. Sawa? Uniconvince mpaka nije katika mahusiano yako. Ndio yale sasa yanatakiwa.
Kama ulikuwa una nia ndo uweke sasa nia kwamba kwa nini huyu mtu anaendelea kunifuatilia, kuna nini?
Ehe. Kunifuatilia.
Ngoja nami basi nimpe moyo.
Na lengo kuu nini? Na tunaangalia pia lengo. Sio tena umenitongoza asubuhi. Kuna wale wanaume sasa hivi siku hizi mambo yamebadilika. Asubuhi naomba namba.
Jioni anakuambia njoo geto.
Jioni tunakutana wapi? Tukutane basi. Alafu namuuliza kufanya nini, nakwambia mtu mzima bwana, jiongeze bwana. Umeelewa?
Hapo sasa hamna upendo.
Kuna tofauti pia hapo kwamba hapo amekutamani haraka sana, yani anaposema jiongeze, yani anataka tu ujiongeze akafanye kile anachotaka kukifanya. Lakini kuna ile mtu ambaye anakupea hana papara. Yaani wewe sasa hivi umeomba namba afu usiku huko unanichatisha. Ah, yani alafu saa zingine unakutana naye gizani tu. Yaani giza totoro alafu anakuomba namba.
kwa unawashauri vipi mabinti wenzio kwa yule mtu mwenye namna kama hiyo, kwamba amekupatia namba, umempatia namba saizi, lakini baadaye anakuita?
Umempa namba anakuambia wewe ni mrembo. Wewe ni mzuri. Mimi nawashauri tu mabinti wenzangu kwamba huyu anataka kukidhi haja zake. Yaani haja zake zikisha ndio ile tena umeenda saa zingine ndio hivyo umeenda unasema mbona huyu mtu hanipigii tena simu. Umeelewa? Hanitafuti.
Anitafuti kama zamani.
Kumbe wewe mwenyewe umejirahisisha.
Kwa hiyo tulichojifunza jamani, wapenzi watazamaji, hasa hasa sana wanawake, hivi vitu tunakutana navyo sana. Kinachotakiwa tu jamani, cha kwanza, kama mwanaume amekutongoza usimpe muda mrefu sana kumfikiria. Kama umpendi, mwambie tu jamani, mimi sina hisia na wewe. Lakini kama pia unampenda, mwambie mi jamani, nimekupenda au ndo nimeshakubali ombi lako, kuepusha tu zile changamoto zitakazokuja kutokea kwa mbele. Lakini kingine, na sisi wadada jamani, tujiepushe ile ya kujirahisisha sana, tunaonekana ni tuko cheap sana.
Love Code with Lisbeth Peter.